Awe akija kwa kila mwezi, yeye mwenyewe binafsi atakapokutupangia, manake ni mtu muhimu sana kwetu sisi na ni mmoja katika mashekhe zetu. Huyu ni mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah. Yeye ni mmoja wapo katika watu hawa walipiga goti kwa bwana kama huyu, na leo alhamdulillah rabbil alamin tuko naye, na alhamdulillah tumuomba kwamba yeye atupatie nasaha zake, na tutarajia tutastafidi kwa mengi tu na tutajionea wenyewe. Tafadhali.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Maashara al-ikhwan, uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuwezesha akatupa pumzi, akatupa hatua mpaka tuweze kufika mahala pazuri, mahala ambapo pamepambika kwa mapenzi ya kupenda kheri, ya kupenda watu wa kheri. Wallahi nimesharafika sana kiasi ambacho natamani kulia kwa sababu najihisi sistahiki sharafu ambayo nimeipata, lakini inshallah mara kwa mara kile kinachonitokea huwa nasema sio mimi, bali ni Sheikh Al-Murabbi Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub nafana Allahu bihima, amin. Si mimi, mimi sistahiki wala sina nafasi wala sina daraja ya kukaa kwenye kiti hiki, lakini nasema ni kwa baraka na nafahati za yeye mwenyewe, mlezi wangu, shekhe langu, mwalimu wangu, babu yangu, rafiki yangu kipenzi. Baraka zake ndiyo ambazo zinaendesha yote haya niliyotokeza. Sheikh Shuaib ni shekhe langu, ni mkubwa wangu. Yeye hakustahiki kuniita mimi shekhe au kunialika mimi nije hapa. Hapana, alitakiwa atoe amri tu, e bwana, nataka uje sehemu fulani, lakini akatumia lugha, na hii ndiyo lugha ya auliya Allah, mawalii wa Mwenyezi Mungu. Kama hawa wana siri, wana kitu kujishusha, alafu Mwenyezi Mungu ndio atawanyanyua. Inshallah Mwenyezi Mungu amnyanyue daraja yake stahiki, tuione sote wanadamu kwamba huyu ni nani. Haiwezekani mtu aweze kutoka alikotoka akaja hapa akafanya mambo kama niliyoona kwa muda mfupi, alafu ukasema ni mtu wa kawaida. Hapana, akili yangu inasema si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye amekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na amekubaliwa na mabwana zake, mashehe zake waliomlea, waliomsomesha. Inshallah Mwenyezi Mungu ambariki kwa baraka za washehe zake na walezi wake waliomfikisha hapa.
Amen.
Kwa kweli, kwa mara yangu ya kwanza kuonana naye bwana huyu Sheikh Shuaibu ilikuwa ni pale juzi Msakangoto kwa Sheikh Miraji Jumbe kwenye hauli yake pale, akanyanyuka kwa furaha akaja akanikumbatia, akaniambia, bwana Sheikh mzee, nakupenda. Na mimi leo nasema kwa spika, yeye alisema kwa mdomo, mimi nasema kwa spika, wallahi Sheikh Shuaibu, na mimi nakupenda fillah, nakupenda sana. Jiandae, umepata mwanafunzi mpya, umepata mtoto mpya, umepata ulezi upya, utanilea, nitakuja sana hapa unilee na unisomeshe. Nimefarijika sana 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 kunipokea na kunitaka na kunikusanya katika riaya yako. Inshallah nimeitikia na nimekubali, ndio maana nimekuja haraka. Sikusema nitakuja baada ya wiki, bala baada ya wiki tatu. Nimekuja jana, tumesiliana na leo nimefika. Kwa kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiigizwa chema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Sana ziyaratun ilmiya, ziyaratu dinia kama hizi kufanyika sana. Hivi alichokifanya Sheikh Shuaibu hasa kwamba huyu ni mtu wa kiilmu na ni mtu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni lazima watu watembeleane, watu watembeleane. Katika kutembeleana kunajenga mahaba, kunajenga udugu na kuna Uislamu ndio unajengeka na unaendelea. So kila mmoja kakazania kwake tu, huo sio ustaarabu wala sio Uislamu wala sio sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, kama kweli mwampenda Mungu basi Mtume anasema nifuateni mimi. Sharti ni hiyo, nifuateni mimi Mtume, nifuate mimi Mtume. Nendaje? Sio kumfuata Mtume kwa kauli, aqwalan wa afwala. Mtume alikwendaje? Mtume aliishi vipi? Tunapata katika tarehe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya miujiza mingi katika mambo ya udugu au mambo haya ya ziara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume na kupata tabu mjini kwao Maka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha aame kutoka Maka aende zake Madina. Angalia Mtume alipofika Madina, kitu cha kwanza kukifanya ni kutengeneza udugu, kuwaunganisha watu, jambo ambalo kwa kweli nasema katika zama hizi sisi tuna dhima kubwa, tuwepesi wa kuwagawanya watu, tuwepesi, umeelewa, wa kuwafukuza wapenzi, wa kuwafukuza ndugu, umeelewa. Sio mwenendo wa Mtume. Mtume hakuwa hivyo. Mtume alipofika Madina tu ni kutengeneza udugu kiasi ambacho Mtume alifikia, alikuta tofauti kubwa ya Ausi na Khazraji, tofauti ambayo haiwezekani, ni ndugu, so baba mdogo baba mkubwa tu, hawapatani, hawaelewani mpaka vizazi vyao na vizazi. Mtume akajitahidi mpaka akahakikisha watu wale wapatane. Na Mtume hakuishilia hapo, licha wale maswahaba zake kwamba wewe Umari ndugu yako ni huyu, wewe mtu wa Madina huyu ndugu yako ni Abubakari, wewe nani ndugu yako, mpaka yeye mwenyewe akampata rafiki yake ambaye ni ndugu yake aliompokea mzee Ayubu al-Ansari, akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akakaa naye nyumbani kwa tawadhu kubwa ya ajabu. Hivi ndiyo Mtume, jambo lake la kwanza, hatua yake ya kwanza ni kuunganisha watu. Na huwezi kuunganisha watu kama wewe mwenyewe hauna mapenzi na watu. Kwa alamatul iman, tutakujua kama wewe una imani na una mapenzi ya pale mahali ya ile sehemu, tukiona mwenendo wako unavyokwenda na wenzako. Kwa kumuona Sheikh Shuaibu alichokifanya pale Msekangoto, kwa nilikaa nikatarashahi, nikafikiria kwa urefu sana, kwa upana sana, nikasema haiwezekani yule mtu mzima atamke anipenda, atamke ananifuatilia, halafu mimi nikae nifarijike nione ni sifa ya hapana, hii si sawa, umeelewa? Ni lazima nende nikamtembelee mimi mdogo, mimi ndiyo mdogo, nije kwake mimi nichume kwake yeye. Mimi ni twalibul ilmi mpaka leo bado nasoma, nije nisome kwake yeye, sio nimwachie yeye kwa pale alipojiweka, mimi nijitukuze tena nimekaa juu ya kiti. Hapana, hata hiki kiti sio kitaka, nimuomba, naomba nisimame, asema basi sitaki uchoke. Yawezekana nataka niseme sana kweli, mimi ni msemaji nasema sana, lakini nitafupisha leo. Pia si adabu yeye kakaa hapa alafu mimi nakukuja sana, pia sio sawa, si vizuri. Nitasema kidogo matayasar. Kwa hiyo nimefarijika sana baada ya kujieleza mimi. Naomba nieleze hawa wenzangu niliokuja nao ili muwafahamu, mkikaa mjue kwamba tuko na wageni gani. Mimi ni mzee bin Kibwana bin Ali, umeelewa, lakini kwa makamu yangu pale Madrasa Shamsia mimi ni katibu wa madrasa. Katibu wa madrasa. Kuna nafasi nne kuu za juu katika uongozi wa madrasa. Kuna mudiri, kuna naibu mudiri, kuna muwili mufawidh, alafu kuna katibu. Mimi ndio mdogo wao, ndio kijitoto cha mwisho, ndio mdogo wao katika zile nafasi nne za juu, mimi ndio mdogo. Kwa hiyo mimi ni katibu wa madrasa. Lakini pia tumepata bahati kubwa ambayo Mwenyezi Mungu nimeona nimpendelee Sheikh Shuaibu. Mimi kila saa ndiyo tabia yangu, najihisi nitakufa sasa hivi kila saa. Kwa napenda mara nyingi taurithi, napenda kurithisha mambo ndugu zangu, watu wangu. Kwa nikaona niwaje na ndugu zangu nao warithi udugu wangu huu nilioupata juzi na urafiki wangu huu nilioupata.
Kwangu niliokuja naye, hii ni damu halisi ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Huyu ni mjukuu wa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Huyu anaitwa Abdul Ghafur Anzuani Shafi Al-Kindi, lakini umama wake huyu ni Abdul Ghafur ibn Amina, Amina binti Sheikh Muhammad Ayub. Tumeelewana vizuri eh? Na huyu alokaa kushotoni kwake, mimi nimechukua ndugu huyu naye ni Muhammad Akida. Huyu ni mwalimu katika walimu wetu waliokuwa tawi letu la Madrasa Shamsia pale Mzingani. Huyu na huyu ni shangazi kwa mjomba. Kwa hiyo mmechukua mashemeji zangu, ndugu zangu. Mke wangu mimi ni mkubwa wake huyu. Mimi nimeozeshwa Halima binti Anzuani Shafi Al-Kindi, mjukuu wa Sheikh Muhammad Ayub, kama huyu, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo nikaona nije naye niwarithishe. Yule bwana mitambo mnayemuona pale, yule ni mwanangu wa kwanza, huo aliojenga Sheikh Muhammad Ayub kuniozesha mimi mjukuu wake. Katika matunda tuliyopata ni yule pale ndio wa kwanza, anaitwa Sheikh Muhammad Ayub ibn Mzee Kibwana. Yule bwana nimempa jina leo mwenyewe, muombeeni Mungu inshallah afuate nyayo za yeye mwenyewe inshallah, kwa baraka zake na karama zake inshallah.
Mashaallah,
Na huyu Sheikh Abdul Ghafur Anzuani huwa kuishilia kwamba ni mjukuu tu basi, pia naye amejitahidi, anasoma, ni katika walimu wakubwa pale Madrasa Shamsia. Tukitoka sisi daraja yetu, wanakuja daraja yao wao. Huwa naye ni mwalimu, na pia amebahatika mwaka jana kupata nafasi ya juu zaidi yeye upande wa chama katika jumuiya ya TAMTA. Huyu ni naibu mwenyekiti, naibu wa mwenyekiti wa taasisi ya TAMTA. Mwenyekiti ndio mtawala wetu sote sisi pale madrasa katika upande wa jumuiya, huyu ndio naibu mwenyekiti wake. Kwa hiyo nimekuja naye angalau Sheikh Shuaibu siku ukanipigia simu, bwana pressure imepanda, sukari, atakuja yeye.
sasa
Nimekuja na huyu, nitamtuma huyu, nenda kule kwa ami yako Sheikh Shuaibu kule kamsalimie, umeelewa vizuri, hajakuona. Nitamtuma huyu bwana, nenda Muhammad kwa Sheikh Shuaibu kamuone kule. Nimekuja nao nisibakie peke yangu, na inshallah nitakuja nao wengi na wengi na wengi mpaka patajaa hapa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
inshallah, inshallah, inshallah.
Kwa hiyo ndugu zanguni, baada ya kufanya utambulisho huu, wallahi tuendelee kuzungumza na kufurahi ili jambo alilofanya Sheikh Shuaibu, na Mwenyezi Mungu inshallah anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa man yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yoyote anayetukuza alama za Mwenyezi Mungu, maelewa mambo ya Mungu, huwa hasa ndiyo uchaji Mungu. Sasa alama ni vitu, lakini alama saa nyingine pia zikaingia kwa watu. Kuna nafhatu makania na nafhatu shahasiya. Kuna manufaa ya kiutu mahala na kuna manufaa ya kiutu. Sasa haya manufaa mliowapata mtaa huu kupitia Sheikh Shuaibu, wallahi manufaa makubwa sana. Mimi nafsi yangu nimekuja mara moja, lakini nimeonea wivu kwa nyinyi mko na mtu kama huyu mahala hapa. Huyu ni mtu mzito, mpokeeni vizuri, kaeni naye vizuri, insha Allah hapa patazalika ilmu na patadumu ilmu kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baraka za bwana wakubwa. Nimesikia katika mimi na tabia sendi mahala mpaka nichunguze chunguze. Usalama taifa wangu umeniambia hapa amefika bwana mkubwa Sharif Ahmad bin Ahmad mzee mwenye baba. Ni kweli yule bwana?
Naam.
Kwetu sisi yule bwana tulivyorithishwa na wazee ni mtu mzito kutokana na silika yake, kutokana na nasabu yake, mabwana wakubwa. Habibu Swaleh katika watu ambao katika madeni ambao ni kama nitakufa sijalitimiza, tuliozungumza na Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, na nilikwenda kumzuru Habibu Swaleh ya Malulaini Lamu, sijatekeleza. Aliniambia au Habibu Swaleh wako wawili, maneno ambayo sijawahi kuzungumza hata siku moja, lakini kwa mapenzi yangu na Sheikh Shuaibu leo naitoa hii siri yangu hii. Mungu anibani nisitoe na nyingine ibaki. Aliniambia Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, hawa Habibu Swaleh wako wawili hapa East Africa, wewe wamjua mmoja. Kama mimi namjua ni ule wa Lamu, pumbavu. Sio yule tu, kuna mwingine ambaye nasabu yake ni nasabu ya Habib Abdul Qadir Jailani. Huyu alikuja akafikia Uganda, alipotoka Uganda Kenya, mitaa Nairobi, Nairobi akaja Mombasa, Mombasa akafika hapa Tanga. Bwana mkubwa huyo hakusimama Tanga, alipanda treni moja kwa moja mpaka Moshi. Alipofika Moshi bwana, safari yake alivyonieleza shehe, na kweli nikaikuta ile tarehe vile vile Moshi. Niliamua sasa bwana, mimi ninamzuru kama nilivyomwahidi shehe, nitatekeleza. Alinituma nikamzuru huyu na Habib Swaleh wa Lamu na nikamzuru Saidi Ahmad Zanzibar. Hawa wawili sijatekeleza, Saidi Ahmad na Habib Swaleh Lamu sijakwenda. Inshallah Mwenyezi Mungu aniwezeshe kote nifike. Basi Sheikh anaambia bwana, alipofika Moshi alichukua teksi, akailipia ile teksi, akamwambia nitafutie, natafuta nyumba yangu nitakaofikizia. Amwambia dereva teksi, bwana wakubwa. Sasa watu wakashangaa, huyu mzee mgeni, dereva teksi ashangaa, anaambia nimtafutie nyumba atakaofikizia. Nyumba gani hiyo? Wakaanza hapa hapa sipo, hapa sipo, hapa sipo, mpaka ikafikia hiyo nyumba ambayo atafukizia. Amwambia hapa ndio nataka kufikizia. Aingia pale ndani, afika watu wote hawapo, wameenda shamba. Ta mtoto kidogo asema hapa ndo nitakufukizia na rafiki yangu ni huyu, yule mtoto mdogo. Mtoto anacheza cheza, akakaa naye, akawa amshughulikia yule mtoto kucheza kwake, kumwangalia kwake. Mtoto akamuuliza, utapenda kukaa na mimi? Yule mtoto asema nimependa. Basi wewe ndo rafiki yangu na wewe ndo mwenyeji wangu. Basi akakaa mpaka jioni, wazee waingia, aswali pale pale, afanya mambo yake yote. Waingia wale wazee, waingia wale wazee, na mgeni bwana, vipi? Sasa mimi ni mgeni, sijui yoyote. Mimi nimefikizia nyumba hii ndio niloipenda, chumba nilichokipenda kile pale, mpaka chumba achagua na rafiki yangu ni huyu. Wale wakastaajabu, ya huyu shekhe, karibu bwana, karibu karibu. Akamkaribisha akaingia. Basi ile nyumba inasemekana ikaanza kubadilika hali za pale, pakabadilika. Wale kwa ni maskini wakulima tu, Mwenyezi Mungu akaleta baraka. Nasikia maneno yake alisema, huyu yule rafiki yake yule mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa katika nchi hii. Hakusema atakuwa mtu mkubwa katika nini, atakuja kuwa mtu mkubwa katika nchi hii ya Tanzania. Ni zamani watu hawakutarajia. Yule bwana nimemsahau jina lake kidogo, lakini kama nitakumbuka nitalitaja. Huyu bwana akakuwa, yule Habibu akakaa mpaka akazeeka, akapata mauti. Hakuwahi kuzaa wala kuoa pale, akapata mauti akafariki. Alipofariki akazikwa pale Moshi. Alipozikwa yule bwana, sijui yule kijana ilikuwa ndo kashakuwa au bado, ili nimesahau, umeelewa? Lakini yule kijana kilichotokea, alikuja kuwa ni brigadia wa nchi hii ya Tanzania. Katika mabrigadia ukiyataja wa majeshi, anaitwa nani sijui Kimaria au Kimario, nimesahau. Alikuwa ni brigadia katika mabrigadia Kimario, eh?
Muhidin Kimario. Naam, Muhidin Kimario.
Unamkumbuka?
Naam.
Alikuwa Muhidini, nafikiri Kimario, Muhidini Kimario, nafikiri kitu kama hicho. Huyu bwana akawa ni brigadia wa nchi hii, na kweli kaburi yake imezikwa yeye na karibu ya Habib Swaleh Izzuddin Al-Kailani, ndo anavyoitwa huyu bwana. Hata ukisoma ile sharuhu ya Matnul Izzi kuna jina ile Kailani, ndo wale ambao ni watunzi babu zake wazee wake watunga kitabu kile. Amezikwa pale Moshi, na yeye ndo amezikwa karibu na Habib Saidi Ahmad Mihdhari. Huu Habib Saidi Ahmad Mihdhari ndio mwalimu wa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub aliyomfundisha samai. Alifundisha samai akiwa Vanga pale. Huyu bwana alikwenda Moshi naye akaishi Moshi, amezaa pale Moshi, kizazi chake mpaka leo kipo, na yeye amezikwa pale pale, wamezikwa karibu, mabwana wakubwa hawa wamekaa pale. Kitu cha ajabu kilichonitokea wakati namwaga huu shekhe wetu wa sasa hivi, mudiri Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, bwana mimi nizungumza na shekhe mambo haya na haya na haya, lakini nimepata safari, imetakiwa nipeleke posa Moshi ya mdogo wangu, kwa nataka nikamzuru huyu bwana. Sasa mimi sikumbuki kazi kwa Moshi gani. Akaambia kama akakuambia shekhe, halitakuwa tabu hili jambo, wewe nenda na ukifika utapajua ninachokuelekeza mimi. Ukifika kamsomee kasida yake Saidi Ahmad Al-Mihdhari, ahlan wa sahla bil muhibbi al-amjadi. Alitungiwa kasida hii na shehe wake wakati ametoka zake Mombasa Vanga, anakwenda kumzuru kule Lamu, akatungiwa ile ahlan wa sahla bil habibi bil muhibbi al-amjadi. Umeelewa? Basi nikachukua ile kasida nikaenda nayo pale kaburini, Pale harusi imemalizika saa 10, lakini nimekaa mpaka baada ya isha ndio tumeondoka. Yote kwa furaha kwamba nimetekeleza ile amri ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub. Bwana huyu alikuwa na siri kubwa, alikuwa shekhe, mwenendo wake ndio huu ambao twaujaribu kuiga, wala hatuwezi. Naelewa shekhe hakudharau mtu, shekhe alimpenda kila mtu, shekhe aliwatembelea mpaka wanafunzi wake. Mwaka wake ambao atakufa, wakati amekwenda Zanzibar, shekhe amefika Dar es Salaam, aliwatembelea wanafunzi wake karibuni wote, kila fulani nipelekeni kwake, kumbe ndo anakwenda kuagana nao. Kwa hiyo Sheikh Shuaibu ulichokifanya wallahi kimemtoa machozi, kimenifurahisha sana, ni kitendo kizuri, Mwenyezi Mungu akibariki. Na mimi inshallah mlango huu umeufungua, na mimi nitaendelea kuutumia, nitakuja mara kwa mara kukuzuru na kuja kukutembelea. Yote si kwamba naja mimi kuna kitu naleta, naja chukua mimi kutoka kwako wewe. Umelelewa na mabwana wakubwa, umesomeshwa na mabwana wakubwa, nahitaji baraka, nahitaji karamati zao na anwari zao ziweze kutupeleka sisi. Tumeshika kazi ya watu. Shekhe ndo maskini mwishoni mwishoni kafariki, kwa hiyo hatukupata mengi, hatukupata nafahati za kutosha kwake. Kwa hiyo tukikutana watu ambao wamekutana watu wakubwa kama wale, hatuwezi kuachia, lazima tuwashike mkono ili tuweze kustafidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sipendi kutawilisha sana, kama nilivyowaambia mbele ya Sheikh Shuaib si adabu kusema sana, lakini niwaombe tu Sheikh Shuaib, huyo bwana Sheikh Abdul Ghafur azungumze japo kidogo, lakini na yeye mtabaruku, mpate karama za Sheikh Muhammad Ayub kupitia damu yake yeye mwenyewe.
Sasa
Sheikh Abdul, tafadhali.
inshallah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma baad, ndugu zangu Waislamu, nimesimama kwa kufuata amri ya mwalimu wangu, ya mashehe zangu, ambayo ndiyo kusudio la ujaji wetu. Mwalimu wangu Sheikh Mzee bin Kibwana alinitajia tukio hili na mimi nikaomba kusuhubiana naye. Huyu bwana mimi nimeanza kumfahamu. Sisi wadogo ndio tunaowajua wakubwa, lakini wakubwa hutujua sisi twabadilika badilika. Mara mwaka huu alikuja wewe mdogo zaidi, akaja tena wewe umekuwa umebadilika, lakini mtu mzima mara nyingi yeye mdogo humsahau. Nimeanza kumuona kwenye matukio mengi mjini hapa Tanga, tukiwa twazika sehemu, mzungumzaji ni yeye, na mimi huwa nikafarijika sana kupata kalimati zake katika vitu ambavyo akizungumza, katika watu wanaovutiwa na uzungumzaji wake, na mimi ni katika wanafunzi wake wakubwa. Kila matukio ya Tanga na lillahi alhamdu, na bahati kubwa pakitokea jambo basi walau kalima atazungumza. Kwa hiyo tunasema kama alivyosema Sheikh Mzee kwamba tuko twasoma, hata saa nyingine yule mwalimu hamjui yule mwanafunzi saa nyingine, maana anaweza akawa shekhe azungumza hajui mwanafunzi wake nani, lakini tuko makini sana, tuko makini kila anapozungumza basi twapata faida kubwa sana. Kama juzi tukio la mwisho nadhani tulikuwa naye pale kwa Mwalimu Abdulkadir Juma, ulikuwepo mwalimu, ndio pale tulikuwa pamoja tukastafidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, mimi nimesimama kubwa ni kudumisha udugu huu. Nimesimama mnione, siku nyingine hapa au pengine, basi mjue kwamba mimi ni ndugu yenu, nimewahi kufika hapa na nitafika tena, nitafika tena, na nyinyi mtakuja, kiasi cha kwamba Sheikh Swaibu amefungua mlango ambao wa mahaba, mlango wa suhba ambao ulikuwa hatunao hapo nyuma. Tulikuwa tukipita pale msikitini, nadhani msikiti ulipofunguliwa hapa, Almudiri alikuja hapa, nakumbuka hiyo tukio hilo, kufunguliwa msikiti, kulikuwa na mambo kama mawili matatu pale chuoni katika mgawanyiko. Basi mudiri alikuja na watu wachache, sisi tukawa katika matukio Wengine. Kwa hiyo sisi tumeleleka kuwatambua mabwana kama hawa katika twarika zetu na twaigiza mienendo yao, twajitahidi kufuata mienendo yao, maana vitabu tumesoma vichache, lakini twaangalia vitendo vya mashehe zetu kwamba njia salama ni ipi, njia salama ni ile inapitwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nisijamulishe, ila nimesimama kufuata amri. Huyu aliyeko mbele yenu mwalimu mzee, mimi ni mwalimu wangu alionisomesha. Sisi tumemdiriki Sheikh Muhammad Ayubu, lakini kwa madarasa yale ya jumla, wao ndio waliompata darasa faslu na faslu. Sisi tumempata Sheikh Muhammad Ayubu madarasa yale ya jumla, kwamba kuna madarasa watu wote na nyinyi mpo. Sisi walimu wetu ilikuwa ni hawa. Kwa hiyo huyu ni mwalimu wangu, na akishasema mwalimu, basi sisi hatuna ruhusa ya kuzungumza lolote, kusimama kutekeleza amri na kuweza kufahamiana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Vile vile.
Ama kidogo walau salamu, lakini
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa alaikum salam.
Tumetukuza mwalimu wetu kwa maneno ya Mtume yasemayo, alhikmatu dhalatul mumin ainama wajadaha akhadhaha, ilmu ni kirokoto cha mumin, popote anapoikuta mumin ilmu hapo hapo aichukue. Ndugu zangu, mimi ni mwanafunzi wa Sheikh Shuaib, ingawa yeye hajui, lakini nitasema na atajua kwamba ni kweli. Kuna grupu fulani linaitwa grupu la ulama. Sheikh Shuaib anarusha darasa nafikiri kila siku. Mimi ni mdogo kwenye lile darasa, maana lina mashekhe wengi. Sisi ndo wale wanafunzi aliosema mwalimu wangu wa jumla jumla twaingia, na mimi nimo. Tangu ameanza kuzungumzia madhambi makubwa, amerusha karibia klipu 100, na sasa hivi ana mada muhimu sana anayoendeleza. Shehe wangu mimi pia nafuatilia. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi wako zaidi. Kama mwalimu mzee amesema ni mwanafunzi wako, na mimi ni mwanafunzi wako zaidi. Kwa ndugu zangu, wanafunzi wenzangu wale, nimepata wakati ya shekhe mkubwa kama huyu, nyinyi shikamaneni nayo na sisi ndugu zenu tupo. Mimi niwakaribishe, mimi niko Mzingani pale kwa mwalimu Mwakidosho, wale wanafunzi wenzangu mimi karibuni. Shekhe, sisi tunazidi kukuombea kwamba Mwenyezi Mungu azidi kutia nguvu, darasa ziendelee, kwa sababu tunasoma sana. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq, wassalamu ala man ittaba huda.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hakika na furaha kubwa tena sana tena sana, sijajaliwa mimi kumkabili mtu kwenda kumwambia mimi nakupenda, isipokuwa ni mara yangu ya kwanza hasa kwa Tanga, isipokuwa kwa shekhe wangu huyu, shekhe wetu mzee Kibwana. Napendezwa sana na darasa zake, ziko katika mitandao, katika Facebook alhamdulillah, katika WhatsApp anajitolea sana na mtetezi mkubwa wa mji wetu wa Tanga huyu, ni mtetezi mkubwa sana. Hili jambo kama ni muhimu na ndio nimempenda. Hakuna kitu kama mtu hubbul watani, yani mtu kuwa apende ule mji wake hata kama ni kijiji. Wewe watoka mathalani katika, ndio nikasema nadhani nimewaambia hapa juzi, ni fakhri mtu kupenda kile kijiji chao. Hawa wanaosikia wanazuoni waitwa Tirmidhi ni majina ya vijiji vyao ni majina ya vijiji, wala sio jina yao, lakini majina ule miji yao imetukuzwa kwa sababu ile elimu yao ile. Nasikia hao Bukhari, wala si majina yao, Baihaqi wala si majina yao, ni majina ambayo kwamba vijiji vile vyao walipokuwa wakiishi, lakini vimetukuka kwa sababu ya wale watu.
Na hili jambo hili lilikuwa mmependezwa sana na shekhe wetu. Alhamdulillah, ni fasaha katika kueleza na kizama mezama katika masala, utatambua kweli huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah. Mimi binafsi nampenda sana Sheikh Muhammad Ayub rahimahullah. Ni mtu ambaye kwamba natamani na mimi ingekuwa na mimi nimekwenda kupiga goti, lakini nikapelekwa huko Lamu huko, lakini ni mmojawapo katika mpenzi mkubwa wa Sheikh Muhammad Ayub. Kwa vile nimemkosa, sina budi kuambata hawa ambao kwamba walikuwa wao wako naye walomtambua. Sisi watu wa Tanga tuna bahati sana kuwapata mabwana kama hao, lakini tulipuuza. Wenyewe wasema katika wenye kuzungumza katika maana, huwezi ukajua ile thamani ya kitu hata tufkidu, mpaka utakapokuwa umekikosa ndio utajua. Kama nilivyozungumza hapo, mathalani tukikosa mwangaza hapa tukiingia giza ndio utajua thamani ya mwangaza. Kwa vile tumewakosa wale washaondoka, sasa hivi tutamani ingekuwa basi mambo kadha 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 yangekuwa. Hatuna kitu kama kupendana. Ametupa nasaha ya kuwa Mtume wetu alayhi salatu wasalam alipoingia mji wa Madina, jambo la kwanza alitengeneza mahaba ya watu kupendana. Na sisi watu wa Tanga tunatakiwa tuone hivi, na huyu bwana ni mtetezi mkubwa sana. Tena asema sababu moja moja katika mazungumzo yake hapo, kama mimi ajue ni mmoja kwa mfutazi, asema mke ni wa Tanga. Wala nimemgusa hapo. Mke ni wa Tanga, mke hodari kwa mapishi. Hiyo ndo asili ya swaha.
Naam.
Yani asili ya Tanga, ukiingia Tanga utoki. Sio Tanga ya kuwa tukahesabiwa ni ile Tanga la baharini labda, au ni Tanga Tanga, au ni tangawizi ya kunywa, au ni tangawizi, au ni Tanga Tanga kweli, kwa sababu hapa ni kitovu cha akhlaqi.
Kabisa.
Kitovu cha akhlaqi. Sasa hivi akhlaqi zimeondoka. Mimi binafsi na kumbukumbu zangu nakumbuka ilikuwa watu hawafuturu ndani ya nyumba.
Kabisa.
Watu walikuwa wakifuturu nje.
Kabisa.
Tanga hiyo watu walikuwa wakifuturu nje pale. Akiweka jamvi tena jirani njoo na ule njoo na nini, watu wakifuturu. Hiyo ndo Tanga ambayo kwamba tulikuwa naijua mimi, niliyoiona mimi. Sasa hivi ukijaribu kuweka pale vitakwenda na watoto wa ibilisi hizo. Hao ni wageni hao, watu wajui hao.
Alhamdulillah.
Lakini hodari sana, ndio maana nikatamani aweko aje hapa. Huu ni msikiti wako, ni msikiti wako, nipo sipo hapa ni kwa mapana na marefu. Tena nyote nyote, hasa mimi binafsi na kusema kweli nampenda sana Sheikh Muhammad Ayub, nampenda sana. Si yeye tu, napenda mashekhe zetu wote. Mimi tofauti kabisa na taasub zilizoko katika za kwa labda mimi huyu mtu wa Zarau ule, labda mimi wa Rashad. Mimi siko kabisa, wala sipendelei. Mtu anitie katika mikao, sipendi kabisa. Ukitaka ugomvi wangu mimi niambie wewe ni mtu wa wapi? Mimi ni mtu ambaye kwamba mashekhe wetu, shekhe zetu wote wamefanya kazi ya watu, wamefanya kazi tena bila gharama. Tena lau utasikia zile hali zao, walikuwa watu hawaduni. Ukienda kumfuata Sheikh Muhammad Ayub, sio ile alipokuwa sasa hivi akama, sio nyumba ile, ilikuwa nyumba ambayo kwamba ya udongo. Mtu ambaye kwamba sengine mtu nilipokuwa mimi nimemsikia watu wakiwazungumza, kuna mzee
Mzee Mtamani sasa fundi.
Mtemani, yeye ndo alitujengea choo hiki hapa, tulimwita katika akatujengea choo pale.
Tayib.
Anielezea katika kumweleza Sheikh Muhammad Ayub kuwa watu waliokuwa na shida zao ambao kwamba wataka 200,000 300,000 wamjia yeye wamfuata. Sasa jamani, mimi nina biashara gani? Mimi sina biashara yoyote, lakini hebu kaa hapa kidogo, kaa basi. Mtu akaa ghafla, huyo mpaka kumjia yeye alikuwa aende kwa matajiri.
Kabisa.
Alikuwa yeye aende kwa matajiri akamwambia jamani, nimekuja na shida kadha kadha kadha, lakini akaja moja kwa moja akaona huyu shekhe, wacha nikamfuate.
Maskini.
Akaja akamjia shekhe, bwana, mimi nina matatizo kadha kadha. Akamwambia bwana, jamani, mimi nifuate na sina biashara, wenyewe kibanda changu ni hicho, wenyewe nikipata kama ni ibada kama ni nini mwenyewe naitegemea. Lakini hakuna neno, hakumrudisha. Angalia wanazuoni hapa, hakumwambia bwana, wewe nenda zako bwana, lakini anamwambia hebu kaa basi pumzika.
Lakini ghafla aja mtu bwana na pesa zile zile ambazo hapo hapo akishakupewa tu yeye kumwambia bwana, hizi bwana, nenda ukalipie, hao utawapata wapi mashekhe hao? Sasa hivi ni shekhe mwenyewe ukienda ukimuita sasa hivi atakwambia bwana, kwanza mimi nitakujaje kujaje, kwanza nipe changu nishike. Ndio mashekhe wa sasa hivi. Wewe ukimuita tu mtu bwana, njoo bwana, mimi nina haja kunizungua, mpaka wewe ukoboke tena utengeneze kama ni biriani, kama ni kitu gani kile, umlishe, umvishe, unni, kisha kumaliza hapo bwana, sasa wewe wanipa shilingi 20 bwana, shilingi 20 ndio nipatia mimi. Lakini hao mashekhe zetu walikuwa wao wanasomesha kwa dhati ndani, ndio maana wakatoa watu kama hao, ama kwamba hawa kwamba sisi leo alhamdulillah twajifakhiri na mabwana kama hawa kwa sababu kwamba ya kazi walizoifanya wao, kwa sababu ile. Na mimi binafsi nimemsikia Sheikh wangu Ustadh Muhammad Sheikh Said Albidh, mimi mwalimu wangu wa nimesoma kwa mashekhe wengi, nimesoma kwa Said Ali Muhammad Adnan Al-Ahdali, ndio alinichukua mimi, nikasoma kwa ndugu yake Said Ahmad Muhammad Adnan Al-Ahdali, nikasoma kwa Ustadh Hussein Badawi ambao kama nimekaa naye Zaire pia vile nimekaa naye Zaire katika mji mmoja wa Goma na Bunia, nikaa naye Ustadh Hussein Badawi, nikasoma vile vile kwa Ustadh Muhammad Said Albid, nimesoma kwa mwenye baba, nazunguka zunguka hivyo. Tumeambiwa tujifunze hivi, uzunguke zunguke upate huku na huku na huku. Nimesoma kwa Mwalimu Faki almarhum mwenye barabara 19 pale,
Mzee Mwenye Faki, sawa sawa, baba maarufu
Mwalimu Faki maarufu, nimesoma pale, nimesoma kwa Mwalimu Sulemani barabara 13, jamaa wa Mwalimu Mandazi,
Mwalimu Mandasi, naam,
bwana mkubwa yule ambao kwamba watu walikuwa hawamtambui, lakini alikuwa ni mtu alikuwa akijitolea kwenda kuosha maiti Kongo.
ndio.
Ilikuwa kitu hicho hakuna, watu zamani wanazikwa ovyo ovyo tu, akajitolea yeye kwenda, watu washaondoka, watu hao walikuwa wanajitolea kwenda kuosha maiti wapo kwamba wasiotambulikana, lakini huyu ni Muislamu na hana watu, basi ataka kuzikwa, basi yeye alikuwa huyo mtu ambaye kwamba alijitolea kwenda kuosha. Sheikh Mwalimu Sulemani, wazee hao walioondoka hao. Alhamdulillah, nimegusagusa kwa mabwana hao, na leo mimi huyu ni shekhe wangu, japokuwa yeye asema amerusha mpira huku pasi arudi huko huko na mimi nimestafidi kwa mengi tu. Kwa hivyo mabwana hawa hatuna budi sisi tustafidi nao, na ndio mimi nikasema hii isikatike, si wewe tu na hao wote hawa, si wengine bwana, hapa mimi naja, na ukija kwa mapana na marefu, huu ni msikiti wetu wa tarika, na tujifakhiri kwa bwana sisi. Ukija hapa bwana, labda pengine kwa mapana na marefu uzungumze unavyotaka, wala tuna haki. Tuanza kidogo sasa hivi kujenga madrasa yetu pale, tunahitaji dua zenu, na hiyo ardhi yote ile kule tunashukuru yetu. Tuliweka hapa msikiti tukaita Masjid Khuzayma, lakini kwa hivyo kwa mabwana hao Said Ahmad huyu mwenye baba akasema hii ni markaz, yeye ndio akabadilisha jina, sio sisi. Yeye ndio alibadilisha jina akasema hii bwana tuite Markaz Khuzayma. Kwa upana ndio tukaona haya tena, sina uwezo wa kufanya hayo yote haya, lakini alhamdulillah hawa wazee unaoona hapo ndio wazee wangu ambao kwamba tuko nao pamoja. Yule mzee unamuona pale ametia kifusi hapa hapa, kifusi amekitia yeye hapa, yule mzee leo ndo alhamdulillah naye ahitaji dua. Tumeshirikiana na watu wa mtaani hapa, nashukuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hatuwezi kufanya hayo yote haya, lakini alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza sijui hata yaendaje hapa, mimi hata hiyo muluku sijui yakoje, sijui naona mambo yaenda tu, sijui mwangaza au watoka wapi wala wapi, sitambui. Naona twenda tu. Alhamdulillah rabbil alamin. Tuna maji yale pale, alhamdulillah, tumetoa maji fi sabilillah masaa maisha 24 iwasaidie watu, na tuna hamu huu msikiti uwe ni sehemu ya kipekee yake ambapo kwamba uwe ni sehemu ya kuwasaidia watu, sio msikiti nisaidie, sio msikiti usaidiwe, nataka msikiti wasaidia, uwe wasaidia watu. Sitoshindwa sana na mabaniani hao na wengineo kutokana na sehemu ile.
Ni huo msikiti namna gani utaweza kuwasaidia watu. Ndio tuna hamu tufike pa kufika, mwenye shida zake tuweze kumni, ikiwa ni elimu haya tena, ikiwa ni kipesa tuweze kuwasaidia. Namna hiyo ndio hamu yetu sisi, tufike pahala hapo kwamba pazuri, tuondoshe ile matatizo ya twaomba hivi. Alhamdulillah rabbil alamin, ujio wako twaomba sisi dua zenu, tufike pa kufika, tufike pa kufika, tufike zaidi. Alhamdulillah, kuna watoto wetu hao wengine wamehifadhi juzuu 7, wengine juzuu 2, wengine 3, ndio tuanza anza. Alhamdulillah, wao ndio maimamu hapa, mimi hata si imamu, imamu ni wao. Vijana ndio tuanza anza na wasoma kwa Singida wengine hapo, kuna madrasa nyingine vile vile ya almarhum Ustadh Akbar vile vile, wote hao tunashirikiana nao pamoja hapa. Alhamdulillah. Sisi hatuna taasub, anayekuja mtu wetu tarika hapa ni kwao. Kwa hivyo naomba hii ziara isikatike. Wewe mwenyewe panga, mimi bwana kila mwezi na darasa langu mimi pale. Lile darasa lile hapo kama na sisi tulipate hapa. Vile vile mathalan utakuja na kile kitabu chako, uje wengine hapa na wastafidi na hao ndugu zetu. Tuambie tu jamani, mimi siku ya Jumapili, maana mimi siku ya Jumatatu, mimi Jumanne, umeonesha hao wote wakujua vizuri hao. Wakuona kile walikuwa hawajakuona hivi live moja kwa moja mubashara. Lakini leo lakini wakujua hawa vizuri sana. Kwa hivyo wakujua vizuri sana hawa. Waonesha mtu wetu ni huyu. Kwa hivyo habari zako ziko mbali.
Asante.
Mwenyezi Mungu akuzidishie kila kheri kwa kufanya juhudi kama hizo ulizonazo, na kama nilivyosema mashekhe zetu hawa wameondoka na wamefanya kazi kubwa sana.
Amina ya Rabbi. Amin.
Mwalimu wangu mimi Ustadh Muhammad Sheikh Said Albidhi na kauli yake asema, ikiwa wewe una tabia ya chuki ya kumchukia mwalimu wako basi utimize. Utimize. Ikiwa una chuki wamchukia yule mwalimu wako basi utimiza ile chuki yako ulionayo. Kuulizwa haya chuki gani? Naambia usisome, usiswalishe, usina chuki, maana ile elimu yote atakupa ni yeye.
Ah, kabisa.
Sasa wewe una chuki, maana ukiona chuki zako unaona unajua ukiswali unajua zile hesabu zote za naye apata. Sasa wewe chuki hizo nazo za kusaidia nini? Timiza, usiswali, usisome, usitoe mawaidha, usifunge, usifanye jambo la kheri lote.
Naona Mungu
Asa timiza basi, kama unao kweli mwanamume kweli wewe utimize. Sasa hatuwezi. Lazima tuwapende mashehe zetu, lazima tuwapende kwa juhudi ambazo kwamba wamezozifanya.
lazima lazima.
Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalia wale malaika la tadha ajnihataha li talib ilmi peke yake, ile uwanja ule uko pale Tamta ule umejaa malaika ambao kwamba wanakuja kutandaza mbawa zao pale, wanatandaza pale. Hili jambo sio dogo, sio dogo.
Sio
Ile jambo ule mtaa tu kubadilika, ambao kwamba mtaa wa Tamta ule ni kwa sababu ya mtu mmoja tu, mtu mmoja.
kabisa.
Leo angalia athari zile, lazima sisi watu kama wale tuwakumbuke, tuwakumbuke.
Lazima
Na sema kusema kweli, naona bado hatujatendea haki sisi, bado naona hatujafanya jambo lolote, japokuwa tunafanya fanya zile hauli zao na kuwakumbuka, bado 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 haitoshi.
bado
Lakini tufanyeni hivi, tutarajia dua zako Mwenyezi Mungu ajalie tupate hizo.
inshallah, inshallah. Amin, amin, inshallah, amin, inshallah. Basi tia Fatiha.
Ila hadratil